Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Siku ya leo Julai 20 ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa marehemu Pop Smoke ambaye kama angekuwa hai basi angekuwa anatimiza miaka 22, na ukumbuke aliaga dunia mwaka jana mwezi Februari akiwa na umri wa miaka 20, kwani mwezi Julai ndio alikuwa anatimiza miaka 21. Dio is my favorite track toka kwa The Drill King, na sasa anafanya vizuri na album yake ya Faith, album ya pili kutoka baada ya Shoot for the Stars Aim for the Moon ambayo nayo ilitoka akiwa ameiaga dunia.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Tiwa Savage ameondokewa na baba yake mzazi. Msanii huyo ameshare taarifa hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweka picha hii akiwa na baba yake enza uhai wake na kuandika hivi: mapema hii leo asubuhi umeamua kupumzika, umepambana hadi mwisho na kweli ulipambana baba, na sasa unapumzika. Hii ni ngumu sana kwangu, sina cha kuongea na sina nguvu. Pumzika kwa amani mfalme, na kupenda sana baba.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Ukizitaja ngoma ambazo rapper Kanye West amewahi kuhusu kama producer na zote zikawa ni hits ni kama All the Lights, Flashing Lights, Is in Paris, Gold Digger. Hizi ni kazi zake mwenyewe kwa uchache. Tuna kazi nyingine za wasanii wengine ambazo wamewahi kuhusu kama producer ni kama kazi ya Rihanna, Better Have My Money, Accelerator, Taylor Swift na kazi zingine. Na sasa amehusu pia kama producer akishirikiana Take a Day Trip kwenye single mpya ya Lil Nas X itwayo Industry Baby, ambayo tayari ameachia teaser ya wimbo huo na soon itatoka official.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Welcome to My Hood, single toka kwa DJ Khaled iliyojumuisha best rappers by then kama Rose, Lil Wayne, Price na kwenye chorus akamsimamisha T-Pain. Hii kazi imetimiza miaka 10 tangu kutoka kwake na kwenye historia tu Welcome to My Hood ilikuwa ni lead single ya album ya 5 DJ Khaled itwayo With the Best Forever and by then akiwa chini ya Cash Money. Leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, DJ Khaled aliandika hivi: With the Best Forever 10 years anniversary. Fun love. We made history and we're still making more history. With the best music forever. With the best home of the anthems. Keep going, be timeless. Hao ni maneno ya DJ Khaled.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Billboard wameachia list ya wasanii 40 ambao wameongoza kwa kutengeneza pesa zaidi kupitia muziki wao kwa kulipwa zaidi kwa mwaka 2020 pekee. Chati imewajumuisha wasanii wote wa rock, R&B, country na hip hop, huku mjumuisho wa pesa ukitokana na mapato ya shows ambazo kwa mwaka jana zilikuwa ni chache sana kutokana na virusi vya corona, lakini rank imepanda zaidi kwenye streaming service ambazo pia zimezingatiwa pamoja na royalties zingine za kimuziki. Hapa na kuwekea list ya marappers walioingia kwenye chati hiyo ambayo Taylor Swift ameongoza kwa kulipwa dola milioni 23.8 kwa wasanii wote kiujumla. Kwa marappers, nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Post Malone ambaye yameongoza kwa kulipwa dola milioni 23.2. Nafasi ya pili imeenda kwa Drake, ameongozwa kwa kulipwa dola milioni 14.2. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na Young Boy Never Broke Again, ameongozwa kwa kulipwa dola milioni 11.9. Nafasi ya nne imeshikiliwa na Lil Baby, ameongozwa kwa kulipwa dola milioni 11.7. Nafasi ya tano imeshikiliwa na Eminem kwa kulipwa dola milioni 9.7. Uzi ameshika nafasi ya sita kwa kulipwa dola milioni 9.5. DaBaby amefuata hapa kwa kulipwa dola milioni 9.1. Bad Bunny amefuata kwa kulipwa dola milioni 8.4. Future amefuatia akilipwa dola milioni 8.2. Roddy Ricch amehusu kwenye hii chati kwa kulipwa dola milioni 7.4. Rod Wave amehusu hapa kwa kulipwa dola milioni 7.37. Kanye West amehusu pia kwa kulipwa dola milioni 6.3 na Travis Scott ameshika nafasi ya mwisho kwa kulipwa dola milioni 5.8. Hii ni upande wa marappers kupitia hii chart ambayo imeachiwa na Billboard, na pia imeweza kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.